Makosa yenye Syphilis walifanya ni kukuja kama wamevaa jezi ya blue. Sisi tuliconfuse Syphilis na Tanzania.
Sema Ogama anze game, nasema oh, hatuna football knowledge.
Two goals after tayari wewe Ai, hiyo ni sure bet.
Sisi ni hat-trick inakuja. Mnatuambia oh, hatujaicheza ball professionally, tuache kuwaambia.
Wewe tunajua bao inafaa kufungwa, wacheni siasa.
Wacha wewe. Hizo mambo za oh, hamjaicheza, acheni kuambia coach Ogama sio kuanza game.
Olunga, thanks for what you've done.
Nani alisema? Yeah, we respect you and everything.
Asante.
But ni sawa, we Ogama anze.
Na imekaa mbaya maze, imekaa.
So guys, welcome to our YouTube channel once again manze. Hakuna the biggest thing, kitu mzuri sahi ni kuwa a Kenyan fan. Of course yesterday kulikuwa na the biggest game, Kenya versus Seychelles. Na Wakenya walifanya mambo bwana. We? Yani first half bao 4, second half zikafika 5. Buda, yani the way Kenyans are celebrating this manze. So in this particular video, you're going to be seeing some of the reactions from Kenyans when it comes to the win against Seychelles manze. Yani ilikuwa celebrate, unajua last week manze tulikuwa tumepigwa bana. Tulikuwa tumepigwa 3-1. So Wakenya walikuwa so sad na waka blame sana the team coach, the team, wale ma players wenye walikuwa wametoka majuu and all that. But now this week the game was so different, and of course walianza na the biggest player right now on the board, yani in East Africa, anaitwa Ogam. So of course Ogam akafunga bao mbili pale, and Kenyans are celebrating this ninja manze. So these are some of the reactions from Kenyans. Check them out, and of course don't forget to tell us what you think about it down there on the comment section. And if you don't even have anything, just weka tu flag ya Kenya hapo chini manze, to show unity manze, at this particular time. So these are some of the reaction. Don't forget to subscribe, don't forget to like the video. That said, let's get into the videos right away.
Masagara bwana, game imeisha ngapi bwana? Hiyo ni nini hiyo?
Si ni mkono.
Mkono tena.
Tumetoka na mabao jamani. Hiyo ni timu gani walituletea? Walitudanganya wakadhani ni Brazil. Si Chile ni gani tena? Ni hapa tu. Sisi tushapiga hiyo timu tumeua hapo. Hata tutaona coach wao. Kwani wanakuja peke yao, hakuna coach? Tano. Si Chile hakuna coach kwani? Nimeona wamekuja peke yao, hakuna coach. Sisi tushawaua hapo. Ogama kuna bao mbili, Olunga bao mbili, mwingine hapo ni bao moja. Sisi tumechoka na mabao. Hao watu tunaua jameni. Nasikia jirani ameuliwa. Jirani ameuliwa.
Umeuliwa bao moja.
Ngapi?
Bao moja.
Hao hawajui football.
Unajua timu ilikuwa na red card hiyo?
Ah, na inawapiga.
Wameuliwa na red card.
Oh, kwani hiyo timu imekuwa Kenya? Juu Kenya inapiga watu na red card.
Kisha.
Hiyo si Chile wajifunze kucheza. Juu sasa hii mambo gani watakuwa wanatuletea hapa? Tutaua hizo timu.
Ni mbaya. Kenya inaua. Kenya ni mbaya. Unaona? Unajua? Tuliitisha Seychelles.
Yes.
Na wakatuletea Chelsea. Hapo ndo makosa.
Mbona Neymar hachezi?
Eh?
Mbona Neymar hachezi?
Neymar amepigwa sub.
Amepigwa sub?
Eh.
Na mbona ule goalkeeper anaitwa?
Ule? Huyo anaitwa Mbeumo.
Mbeumo. Mbeumo si wa Man U?
Mbeumo akiwa Man U anacheza kama player. Akikuja Kenya anacheza kama goalkeeper.
Goalkeeper. Na mbona ule anashinda ameinuliwa hiyo kitu ya yellow?
Huyo mwenye kitu ya yellow. Huyo ndio president wa FIFA sasa.
Oh, sasa yellow ni kama wanaume, like red flag, so yao ni yellow flag watu wa game.
Ah, kumbe unajua hizo maneno alafu unajifanya.
Na mbona wameandika pale 900 na inafaa yani?
Mbona wameweka?
900 hapo time.
Wakiweka 900 ni pesa zenyewe watu wanapigania hapa ndani. So mwenye atashinda anakula 900, unaona?
Oh.
Sisi tunakuambia eka watu unawekwa zako unaenda home.
Yes. Mfogena.
Yes.
Kenya finally gets a very huge win against Seychelles. Yeah? Your game, what are your talking points in that game?
Hiyo game number 1 tuliwaambia eka vijana wa CHAN, eka kina Mansur, eka kina Kinonyi, eka kina Silisili, eka kina Ogam. Umeona imekuwa rahisi sana. Tumekula mapema, first half ilikuwa imeingia kama 4 hivi.
Yes.
Unaona? Sisi kama sisi Tanzania sisi tunakuambia eka watu unawekwa zako unaenda home.
Yes. Kenyans walikuwa wamejam sana na coach, yeah? About hiyo lineup alikuwa ameweka against Gambia. Yeah? Leo tumeona amemake a very good change and the lineup Lineup was top notch, yeah?
Yes.
Do you think that it is because of the lineup yenye ilikuwa change ndio kwa maana Kenya imepiga Seychelles?
Ah, leo alikuwa tu ajitume.
Yes.
Pia lineup pia ilikuwa on.
Yes.
Na pia leo tu ilikuwa tupige Seychelles. Ile timu ni ndogo.
Yes.
Ile timu kwa hiyo group yetu hata hakuna timu imepiga.
Yes.
So ilikuwa tuweke mtano, tuweke mtano wakiwa kwao.
Yes.
Tumeweka tano hapo kwetu.
Yes.
Na hao ndio tunataka timu kama hizo. Tunaweza piga mapema mapema tumalizane nazo.
Yes. Do you think that Kenya should be proud by the fact that wamepiga Seychelles?
Si ndio, si ni World Cup qualifiers. Kwani wa Seychelles mbona wako kwa World Cup qualifiers? Hapa wanataka kucheza World Cup. Si kwa piga tano, unaweza pata tunapiga tano na Tanzania hata hawezi piga bao moja hapo.
Alafu of course mnajua a lose to Tanzania it's a win to Kenya. Of course Tanzania pia walikuwa na game yesterday na unfortunately wakapigwa. Walipigwa na team na a country called Niger. And of course Kenyans, they were celebrating manze, they were celebrating this win of Niger against Tanzania. Na ukiona vitu walikuwa wanasema, yani lazima tu Kenya wataje Tanzania. And of course najua pia tungepigwa vile last week tulipigwa, Tanzania was celebrating. So Kenyans was also celebrating that Tanzanians wamepigwa. Yani hatuwezi waacha in peace. Eh? So of course I got you. These are some of the reactions from Kenyans after Tanzania lost to Niger. Najua Niger is just a country there manze, hata si country kubwa. Sasa Niger pia ni mi hata I thought it was Nigeria. Kumbe ni Niger, just Niger. Yeah, check this out. Don't forget to subscribe. Don't forget to like and share. Check this out right away.
Shida yangu si Tanzania.
Yes.
Shida yangu ni Mboneke. Mboneke.
Umejuaje?
Umejuaje?
Ndugu zetu kutoka Tanzania.
Yes.
Wamekanyagwa shingo.
Yes.
Na watu 10.
Yes.
Eh? Niger imepiga Tanzania 1-0.
Eh.
Unaweza sema nini kuhusu hiyo game?
Ah, mi hata shida yangu si Tanzania.
Yes.
Shida yangu ni Mboneke. Mboneke.
Umejuaje?
Umejuaje? Where are you? Utajificha wapi?
Ehe.
Ati Mboneke. Umejuaje?
Eh.
Hiyo makelele anapiganga.
Yes.
Na nangoja tukusikie kama atapiga leo.
Eh.
Yes.
Kijana amepigwa sana leo na alikuwa ameongea vibaya sana sisi tukipigwa na Gambia.
Yes.
Mwambie kitu sasa basi.
Ati yeye, unajua mke wangu ameniacha katika hali yangu, sitoka hapa bwana. Hakuna hizo vitu za hii.
Eh.
Ni kupigwa hapa saa hii tuko masaa mbaya.
Yes.
Hii ni ile masaa ya kukanyangwa ukiingia mitaa.
Eh.
Yes.
Uganda wameharibika vibaya sana. Wako number 2 in the pool yao ya World Cup qualifiers.
Yes.
What do you think about that Uganda? What do you think about Uganda?
Uganda is a threat to the opponents that he is playing against.
Yes. Eh.
Bado hajapatana na Kenya.
Yes.
Hajapatana na timu ya Ogam. Hajapatana na timu ya kijana anashanda pale kwa mid. Ah, bado 19 years inashanda hapo mid.
Eh.
Hey. So
Watanzania tunajua mnauliwa huko, mnauliwa Benjamin Mkapa Stadium na Niger. Mimi nilikuwa nadhani Nigeria, kumbe ni Niger. Haya, kumbe ni Niger, si Nigeria. Je, mkipatana na Kenya? Sisi Kenya tumesema sasa hii form ni mkono. Ni mkono. Sasa hii ni mkono kusonga mbele. Ni mkono mbele. Hao watu wa World Cup tunakuja, ndio maana tukisema tunataka Argentina tuchukuliwe serious. Tuko huwa tunamaanisha, tukisema tunataka Argentina huwa tunamaanisha. Wewe Tanzania, all my enemies are maadui zangu wanateseka. Nikiwaambia na kizungu hamtaelewa.